Katika PM Sports News hii leo, Simba Queens bado mechi moja kutetea ubingwa wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara upande wa wanawake. Baba wa Haaland aondoshwa jukwaani na mashabiki wa Real Madrid waliokerwa na kushangilia kwake goli la Kevin De Bruyne, na Sergio Busquets kuondoka Barcelona mwishoni mwa msimu huu. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News na mimi naitwa Juma Idi, na kama kawaida tunakuletea taarifa ambazo za kimichezo zilizoweza kutokea kutwa nzima ya hii leo kutoka katika sehemu mbalimbali duniani. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Simba Queens imejihakikishia ubingwa wa ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara baada ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Baobab Queens na kufikisha alama 42 na kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo ikishusha JKT Queens yenye pointi 40 mpaka hivi sasa. Katika mchezo huo uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, mabao ya Simba Queens yalifungwa na mchezaji bora mwezi Machi Jentrix Shikangwa dakika 27 na kiungo wa Kirundi Joel Bukuru kunako dakika 88. Simba itahitaji kushinda katika mchezo wa mwisho dhidi ya Ceasiaa Queens Mei 17 katika uwanja wa Mkwawa ili kutetea ubingwa wake, huku ikiombea JKT Queens ipoteze japo michezo mmoja katika miwili ambayo imebakiza mpaka hivi sasa katika ligi hiyo yenye timu 10 ambapo kila mmoja anacheza mechi 18. JKT Queens ikishinda michezo miwili iliyobaki inaweza kufikisha pointi ya 46 ambazo haziwezi kufikiwa na Simba Queens. Kwa maana hiyo, adui yako muombee njaa ili iweze kufanikiwa. Simba Queens wakiombea JKT Queens waweze kupoteza mechi moja kati ya mbili ambazo zimebaki mpaka hivi sasa. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja kule nchini Hispania ambapo nahodha Sergio Busquets amethibitisha kuwa ataondoka katika klabu ya Barcelona mwishoni mwa msimu huu baada ya kuitumikia timu hiyo kwa miaka 18 pale katika dimba la Nou Camp, ambapo kiungo huyo wa zamani wa timu ya taifa wa Hispania mwenye umri wa miaka 34 amechezea Barcelona mechi 718 ikiwa ni watatu katika historia ya klabu hiyo kucheza katika mechi nyingi katika ligi kuu ya soka nchini Hispania pamoja na mashindano mengine, ambapo orodha yake ya tuzo ya heshima alizoshinda akiwa na klabu hiyo ni pamoja ni mataji 8 ya La Liga, 7 ya Copa del Rey, mataji 7 ya Super Cup ya Hispania na mataji 3 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Champions League. Kama unakumbuka, Sergio Busquets ndiye kiungo ambaye kama roho katikati pale katika ukabaji wa Barcelona, hata achana na timu hiyo ambayo amepata nao mafanikio kwa muda mrefu. Tuende katika taarifa nyingine ambapo mshambuliaji wa AC Milan Olivier Giroud amesema kwamba anahamasishwa zaidi kuliko hapo awali akiwa na umri wa miaka 36 anapojaribu kushinda taji la pili la ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo Giroud kuitumikia kama mchezaji wa akiba katika ushindi wa bao 1-0 wakati Chelsea ikifunga Man City katika fainali ya 2021, na baada hapo aliondoka The Blues majira ya kiangazi na kujiunga na AC Milan ambapo watamenyana na wapinzani wao wa jiji Inter Milan katika mechi ya kwanza ya nusu fainali usiku huu wa Jumatano. Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 36 amesema dabi siku zote ni mechi ngumu na ni maalum, na anajivunia sana kuwa katika klabu ya AC Milan. Anatumaini kwamba atafanya jambo kubwa sana katika mchezo wa usiku huu wa nusu fainali ya kwanza ya Milani Derby. Tukiachana na hilo, tuende katika taarifa nyingine ambapo Alfie Haaland amesema kwamba alisindikizwa kutoka katika kiti chake katika uwanja wa Bernabeu kwa sababu mashabiki wa Real Madrid kufurahishwa na shangwe zake za kufurahia goli la Kevin De Bruyne ya kuisawazishia Manchester City katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya usiku wa jana, ambapo video katika mtandao wa kijamii inaonekana kwamba ikimwonyesha baba yake Erling Haaland akiwakejeli mashabiki wenyeji kabla ya kuondolewa katika eneo hilo alilokaa. Haaland alitweet na kusema kwamba nikimnukuu, sawa RM, akimaanisha kwamba Real Madrid hawakufurahi, tulikuwa tukisherehekea goli la KDB ama Kevin De Bruyne. Akaendelea nikimnukuu akasema, zaidi ya hivyo tulilazimika kuhama katika hilo eneo ambapo mashabiki walikuwa hawataki sisi kushangilia ushindi wa sare ya bao 1-1, mwisho wa kumnukuu mzazi wa Haaland, ambaye De Bruyne alifunga dakika 67 na kufuta bao la kuongoza la Vinicius Junior wa Brazil. Haaland alipunga mikono miwili huku akitabasamu kwa umati wa watu waliokuwa chini yake. Mzee huyo alikuwa wakejeli wale, akitega masikio yake kwa kumaanisha kwamba anawasikiliza.
mashabiki wa Real Madrid na kufanya ishara ya kutega hilo sikio kwa mashabiki hao, huku ripoti nchini Hispania zikieleza kwamba aliwarushia chakula mashabiki wa Real Madrid kama dharau fulani hivi. Kiungo huyo wa zamani wa Manchester City pamoja na klabu ya Leeds ni kawaida kwake kuhudhuria mechi za Man City, ambapo mwanawe amefunga mabao 51 mpaka hivi sasa katika msimu huu tangu ahamie Man City akitokea Borussia Dortmund ya kule nchini Ujerumani. Katika taarifa nyingine, mtazamaji wa PMTV, katika PM Sports News, gwiji wa soka wa Mexico Antonio Carbajal, mwanasoka wa kwanza kucheza katika michuano mitano ya kombe la dunia, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 93 akijulikana kama La Lota. Kipa huyo alicheza katika mashindano ya Brazil 1950, lakini pia michuano ya kule Uswizi mwaka 1954, akacheza tena katika michuano ya Sweden 1958, Chile mwaka 1962 na michuano ambayo ilifanyika England mwaka 1966, ambapo Carbajal alishikilia rekodi hiyo pekee yake kwa miaka 32 hadi ikaweza kufikiwa na Lothar Matthäus, kiungo huyo wa Ujerumani, akifikia rekodi hiyo ya fainali tano mwaka 1998. Alichezea nchi yake mechi 48, 11 kati ya hizo alicheza katika kombe la dunia pamoja na mechi 409 katika ngazi ya vilabu. Sehemu kubwa ya wachezaji wake wa miaka 18 alitumikia katika klabu ya Mexico ya Leon ambapo alicheza michezo 364 katika kipindi cha miaka 16. Tunasema tu RIP, kipa huyo wa zamani wa Mexico Antonio Carbajal aliyecheza fainali tano za kombe la dunia, rekodi ya pekee yake ambayo ilivunjwa na Lothar Matthäus wa Ujerumani na klabu ya Borussia Dortmund miaka ile ya 90, Lothar Matthäus akivunja rekodi ya Carbajal. Twende tumalize katika NBA ligi ya kikapu kule nchini Marekani ambapo Joel Embiid alifunga alama 30 katika mchezo wa tatu mfululizo huku Philadelphia 76ers wakishinda vikapu 115 kwa 103 huko katika mji wa Boston Celtics na kuwaacha mabingwa hao watetezi wa ukanda mashariki wakielekea kuondolewa katika hatua ya mtoano. Embiid alifunga pointi ya 33 huku Tyrese Maxey alichangia alama 30 kwa Philadelphia ambao wanaongoza mpaka hivi sasa kwa michezo 3-2 katika ile series ya game 7. Hapo ukiangalia hesabu imebaki game moja waweze kuhitimisha zile game zao 4 ambazo inakuwa tayari ushavuka katika kiwango cha kwenda katika hatua inayofuata, ambapo wakati huo huo katika mchezo mwingine Denver Nuggets waliweza kuwashinda Phoenix Suns kwa vikapu 118 kwa 102 na kusonga mbele mpaka hivi sasa kwa michezo 3-2 katika nusu fainali ya ukanda wa magharibi. Nikola Jokic alimaliza katika mchezo akiwa na pointi 29, rebounds 13 na mipira msaada ama assist 12, huku Phoenix wenyewe mchezaji wao Bruce Brown akifunga pointi 25 zaidi akitokea benchi na kuwaacha Nuggets wakisubiri mchezo mmoja kuweza kutinga fainali ya NBA katika ule ukanda wa magharibi. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News tumehitimisha hivyo kwa siku ya leo katika taarifa zetu za michezo kutoka pande mbalimbali za kidunia. Na hii hapa kama kawaida ni video yetu ya hii leo. Huyu bwana baada ya kupigwa chenga, hebu angalia ambacho kimeweza kumtokea. Wakati mwingine unaweza ukaumia kwa sababu alipigwa chenga na akaenda kuvamia ukuta, mpira ameuacha pale pale. Hii ni michezo ya mchangani, na hasa wakati mwingine watu wanacheza mpira hata katika cement ipo hii. Shuleni sisi wakati mwingine mapumziko yetu tunacheza mpira kwenye kibaraza kabla kwenda katika uwanja wa mchezo. Kwa hiyo ni ipo hivyo katika michezo yetu ya mtaani, katika ile kabumbu ya mchangani ama chandimu. Nikwambie tu sisi katika taarifa zetu za michezo pamoja na burudani tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram pamoja na Twitter. Utakwenda pale utaona PMTV TZ. Kule utakutana na taarifa nyingi za michezo na burudani na taarifa kemkem, kama vile Storyteller pia unaipata hapa ndani ya PMTV TZ. Unapoingia ukisubscribe basi unakuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho tunakuwekea ili uweze kuburudika. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, bye bye.